Avoid mazoea na watumishi wa Mungu. Anatakiwa kubaki mchungaji wako, "Shalom bab, this is my challenge, please can you pray for me?" Unamwambia mchungaji wako sijui hauko period, sijui damu hauoni. Why? Ni msichana uliyefundishwa vizuri, kuna vitu sio vya kumwambia mwanaume hata kama ni mchungaji wako. Kuna vitu vingine unaenda kwa mama. I'm teaching you as a mother. Tuambiane ukweli, let's talk the truth. Sio sawa, ni tabia mbaya zilizopitiliza. Hapana, lazima tuongee. Na kwa kufanya hivyo tumewatengenezea watumishi wengi wa Mungu mitego. Kuna vitu vingine kamalizane na mama mchungaji, hata wale ambao sio washirika wa kanisa hili. Nenda kwa mama mchungaji. Kama mama mchungaji haeleweki, kuna wamama wenye hekima kwenye hiyo kanisa, nenda kaonge nao. Wamama wachungaji wengi wana maumivu na hawana mahali pa kusemea kwa sababu ya washirika wasio na adabu, watoto ambao kufundishwa na mama zao nyumbani. Kuna vitu huwezi kufanya mbele ya babako, kwa nini unafanya mbele ya mchungaji wako wa kiume? Unaenda ofisini kwa mchungaji, umevaa kanguo off shoulder, viziwa vyote viko nje. Si utafute mtandio ujifunike, kwa sababu pamoja na kwamba ni mchungaji, he is a man, ni mwanaume, ni mwanaume, ana macho yanaona. Kuna washirika wanakuja makanisani, agents, ni maagent wa kuzimu, they are coming to destroy. Watu wanafanya vitu vya ajabu sana makanisani, na mama wachungaji wanashindwa kuongea, hawana pa kusema. Kuna wachungaji hawajui kuchora mipaka kati yao na washirika, hawajui. Sasa we msaidie. Umenielewa? Wewe msaidie. Usiangalie kwamba mbona pasta mwenyewe, mbona baba mwenyewe ananiita. Kwa sababu ukifanya ujinga, consequences zitakazokupata ni wewe mwenyewe zitakupata.